Pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Obinna baada ya kukaribisha mwanaume mmoja kutoka Uganda, ukipenda mwite Yaga, na kuanza kumzungumzia vibaya client wangu demu wa Facebook, namna amekondeana na mifupa ambayo haieleweki. Obinna, popote ulipo, nakupa ujumbe moja kwa moja. Mimi ambaye nimeongea na demu wa Facebook, kitendo unachomfanyia sio kitendo kizuri, ni udhalilishaji wa mwanamke. Hakutokuwa na haja, na si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Ni mtu ambaye uliweza kumsaidia kwenye maisha yake, ulimtoa ulipomtoa, hapo alipofika ni Mungu anaendelea kumlinda zaidi. Siku zote mkiachana, muachane kwa amani. Demu wa Facebook analalamika kitendo cha kuleta watu kwa show yako na kuanza kumdisrespect, kumvunjia heshima na matusi ya nguoni, hajapenda, na kuonyesha kwamba wewe haujali, huko tu unachekelea chekelea na meno yako saba kama Karumanzira.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mapenzi ni mpenzi au? Alafu kujifanya mnajua kila kitu, kujifanya ma online teachers. Yaani nyinyi ni makimenyi, kila kitu mnajua. Aliyenyamba mnajua, alokojoa mnajua, yaani kila kitu mnajua nyinyi. Mmeshinda. Maber, kitu kizuri ya. Abujubuju maber. Yo, haki mambo ni mengi. Nasikia joto sasa. Abujubuju maber. Nitunge sentence. Msianze kuniongelesha hivi, muda wa kuongea hujafika. Hapa najiongelesha mimi. Mimi nataka tuchukue time hii to tap tap the screen and share the live. Imagine wamesha share watu 16 peke yao. Sianzi chochote, siongei chochote, hajafika 200. 200 shares. Tumebakiza siku mbili account iweze kurudi. Hii iweze kurudi. We have only 2 days. Tarehe 27, remember. Saa 3 usiku ndio itarudi. So nawaomba sana to share live na kutap tap before we starting the tea. Tea is gonna be teasy. Teasy. Kama unataka, Kama unataka sehemu nyororo. Sehemu nyororo gani? Bonjour BK, bonjour, ça va? Naona nikipelekwa polisi. Niamke niende wapi ambao unaniambia niamke? Usimwamshe aliyelala. Unaniamsha unanipeleka wapi? Mimi ni umenifucking master eti amka udance. Mimi nikudensie. Nikudensie. Au sio? Marie. Mko mbaya mbaya. Yaani niamke hapa naweza kukudensia, Au sio? Naweza kutikisa makende, Sorry. Sijaika AI, mbona mjanikumbusha? Mnataka akaunti na matatizo. Tena nirudisha tena nibaniwe mara kumi kumi. Oh, my darling. Thank you, Abu Jibuji. Thank you, my carpet. My carpet sweetheart. Thank you. Kwa hiyo ni kudansia au sio? Nije nirushe makende kwa kamera hapa. Mwisho wa siku nianikwe niende Telegram ghafla. Nijikute Telegram nikipiga mayowe huko. Imagine leo ghafla binvu makende yangu yajikute huko.
Najua wote mtakimbilia huko ghafla, lakini sasa itakuwa imetoka wapi? Na hata ni kwa ndoto haiwezekani yani. Ni ngumu sana hata hapa, hata hivyo ni ngumu. Ya, sina haja hata kufikiria hivi kwa sababu ni ngumu. Makende ya Bosskhan kipo paka tika paka tika paka tika utamu. Jamani jamani jamani, Abu Jubuju. Thank you so much. Niombe nakuta tarimbo hilo. Mi naamini leo kesho ijitokee, haiwezekani, lakini ikitokea kwisha. Unamwaga mara kumi kumi. Wewe unanitazama hapo. Unakuwa unalitazama hichi kichwa cha Shabani, cha Josefu, kichwa cha Petro, cha Eriki. Yaani unajiuliza mara mbili mbili, ili kuwaje kuwaje? Yaani lazima uniulize aliyetahiri ni nani? Lazima kwa namna ufundi uliofanyika, ufundi wa kwenda shule. Lazima uelewe namna kunavyoenda. Yaani ni kubaya, Namna kilivyochongwa, Namna kinavong'aa. Kikiingia tu, yani bila hata hodo sana. Yo, eti prove it. Una wazimu, nikuprovie we ni nani? Kibasila Wahedi Fardosa. Mkosa meno, nikuprovie azuhu. Nikuprovie azuhu atasa Wahedi wewe. Mkimbizi, mkosa nchi, atasa. Nikuprovie. Una pesa? Unaniona mimi ni cheap cheap eh? I'm not cheaper. I'm not cheaper or cheap. Yote ni kizungu, mtajua wenyewe huko. Nyinyi ndio mnajifanya mmesoma. Mnajifanya mnajua kila kitu. Ndio nakwambia yani. Mimi sio mrahisi. Very very danger. Rudia hapo. Nirudie wapi? Lakini chai ya leo kinipeleka. Mkisikia nimepata barua ya polisi, mjue mambo ni mengi. Au aidha niiache. It depend. Kuna chai nataka kuimwaga hapa. Ni kama kawaida, lakini kuna vitu nitazungumza. Mitoto azirudisha picha yako ya zamani, we nawe unatuchosha. Kwa hiyo kukutambua hata ni ngumu. Unajua kuna watu wako na profile picha ameshakuzoea na hiyo hiyo. So ukichange tu unawachanganya watu. Hebu badilisha, weka Maria Teresa haraka sana. Hata we ni mkimbizi. Ni mkimbizi wa kipochi manyoya, ni mkimbizi wa mavuzi, yani nakimbilia kila kitu kiujumla. Hata we mwenyewe ukiwa msafi, umenyoa, umeka blue band, unang'aa, umependeza, umepaka perfume, nitakukimbilia jirani. Ndio maana ya ukimbizi. Yani gogeta. Nakugetea, nakuja hapo, yani hakikisha tu umeka blue band. Kipochi manyoya kinang'aa namna hii hapa. Nakukimbilia. Awinji. Nakuuliza umesikia? Nakuja hapa nileta mambo mengi hapa. Hapa lazima tukimbiliane. Na kama ni umalaya tutaufanya wote hapa. Mbona watu huyu ni watu guys, naona nani zenu zime expire, Mariane na watu wengine wote. Zinaitwa nini? Subscription. Kuna kitu ambayo imeletwa, si ni kitu gani? Subscription sijui siku hizi haipo, I don't know. Sijui kinachoendelea yani. Hebu mtapuru haraka haraka twende nalo. Iwinjo ndo hiyo hiyo, as long as umeelewa. Hey. Akasema kumebomoa mlango 76,000. Nani alibomoa mlango? Wait, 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 wait. Nyamaza. Nyamaza, mbona shauti mapema na wewe na una shauti hata chai haijaanza. Muda haujaanza. Unaongea wewe, acha hizo mambo. Wacha hizo mambo. Chai haijaanza, tunakaribia kuanza muda si mrefu. Tulia, ni kubaya.
Ui. Ni kubaya chai haijaanza. Tumeni hizo hatimi kwanza. Malevo kubwa kubwa mnaingia kuingia. Mwingie na kuniambia karibuni sana. Hauka. Ooh, abujubuju. Thank you so much. Mwingie mwisho wa siku make sure mnagongesha yani passport zenu zote zina kila kitu. Nataka kufunguka muda si mrefu. Ulikuwepo kama kawaida. Mimi kila kitu nipo. Ndo mimi ndo na hapa TikTok nzima zunguka. Ndo lileta neno linaitwa funguka client. Ni mimi hapo. Nikaleta neno linaitwa kizungu hicho. Mimi hapa jenerali kipenzi cha watu. Nikaleta neno zaidi unakumbuka? Ongeza lingine ambao unalijua wewe. Ongeza. Jicho la kumanina, niko hapa. I'm the one. Original from here. Hauka nafikia nasikia we mkimbizi eti. Nikaleta neno majirani liko hapa. Nikaleta neno kodi. Hata neno Zoom, ili neno unasema tumzumu fulani, tumzumu fulani. 2023 mimi ndo lilileta. Neno Zoom, kuzoom. Kanyaga, pepeta, hapo hapo. Yani hizo ni mambo, yani mambo yangu yani. Mambo ya lawyer, yani mambo yangu hayo. 2023 neno kuzoom. Watu walikuwa hawajui, okay, hebu fungua tuangalie kwa mimi ndo nikasema no ni kuzoom. Nikasema nikaandika neno Zoom meeting. Hapo nilikuwa nikimchokoza Lady Jacqueline. Ilikuwa 2023. Nikimchokoza Lady Jacqueline tukiwa vita. Yani tuko timu fulani tunampiga Lady Jacqueline. So nikitaka kumharibia live yake, mimi nafungua kwangu afu namzoom. So wale watu wangu wote au watu wa timu nyingine wanakuja tunamzumia kwangu. Alikuwa anakasirika. Alikuwa anakasirika ile mbaya. Sipendi katika kitu ambacho sipendi kwa comment section yangu hapa ni mtu kuniambia focus. Yeah, sipendi. Ni kweli nilileta lakini pia sipendi. Sipendi yani. Yeah, kwa sababu huwa nahisi kama ni intimidation kizungu hicho yani. Ni kama unaniambia eti ni yani ninachokiongea sifai kukiongea, nifanye kile ambacho unachokitaka wewe yani, which is hapana. Yeah, focus ina sound rude. Yeah, exactly. So sipendi hiyo kitu hiyo. Au kama mkimbizi unafanyaje? Haki na wewe anyway, nisiingilie mambo yenu, mtajuana huko. Mtajuana huko, kwani kuna kinachonihusu hapo? Mara unajiita prince ya uka. Mara sweet potato. Mara sweet nani? Magdalene, Malgaline, Blue Band, Jaji. Yaani unabadilika kubadilika kama kitumbua hapa ambacho hakina mafuta mala. How come? Mnaende kidogo nizidishe. Unajua pilau Kim, hebu niache mimi, mniache. Mimi niko zangu mimi. Ha! Firimbi iko wapi? Ah, nimeiacha huko juu. I don't know what to do then. Habari zenu, natakia kuanza guys. Nataka kuanza muda si mrefu but nashindwa nianzie wapi, mambo ni mengi, masaa ni machache. Anyway, bismillah. Changu sasa kitakatifu niweze kujua yanayojiri TikTok. Yo. Wanaulizana nini hawa? So nianzie kwa huyu au nianzie kwa nani?
Habari zenu, habari za kushinda mabibi na mabwana. Habari zenu, nawasalimia sana, nawasalimia popote mlipo. Mungu awabariki sana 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 sana. Kwa majina naitwa Bosskhan Babalao. Ukipenda naitwa Otis Jabondo, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, ukipenda zaidi nite sukari yao. Nini tena? Leila, unaandika vitu gani? Leila, unaandika vitu gani Leila? Sipendi, nitakunyanyua, nitakuinua. Sawa? Nikiwa nimeanza sipendi distraction. Sipendi distraction please. Ukirudia na kupeleka Shakahola yani. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, Mr. Otis Jabondo. Nite Mr. Onsare, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, yote ni majina yangu. Ongeza zaidi Mr. Smile aka Bolingo Nangai, yote ni majina yangu, na makofi kwangu tafadhali. Karibuni sana wote ambao mmeshafika, karibuni sana, mko nyumbani, mujisikie mko huru kabisa. Nyumbani kumenoga, nyumbani kumewaka. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Nyarkwar Janeko, mwenye macho kama sungura mpaka mate, mwenye masikio kama msikilizaji wa mambo ya wenyewe, aamua kuambua kilio, aamua kulia kilio cha mbwa pwaka na kusema kwamba anamchukia sana Bansi kwa kuwa aliwahi kumwambia ananuka mavi. Majirani nikakimbia haraka haraka na jicho la kumanina, nikamuuliza Bansi, wewe Bansi mrembo wangu, kwa nini unamtusi Nyarkwar Janeko mpaka anatoa babuni kwenye mapua? Bansi ndipo aliponua masikio yake juu juu, utafikia na pepeta watu wa motoni, na kusema haki ya huyo mwanamke huwa simpendi kwa sababu pia hanipendi. Kwa hiyo alichokiongea chochote hakinihusu. Majirani kulikuwa ni kubaya kubaya zaidi. Nyarkwar Janeko, mama miau miau, funguka namna kulivyoenda.
Bansi anaambia watu mimi nanuka mafi. No, Bansi anaambia watu mimi nanuka mafi. Hawezi nisalimia na mkono. I swear. Na nimemeet Rachel, nimemeet Bansi, Bansi anaambia watu mimi nanuka mafi. Hawezi nisalimia na mkono. Mi Bansi hajanisalimia na mkono. Bansi anaambia watu mimi nanuka mafi. Hawezi nisalimia na mkono.
Mavi.
I swear. Na nimemeet Rachel, nimemeet Bansi, Bansi anaambia watu mimi nanuka mafi. Hawezi nisalimia na mkono.
Ndipo hapo hapo Madam Miau Miau aamua kulalamika zaidi kwamba anakanyagwa na Bansi kwamba anuka mavi mavi mavi. Yaani mambo ni kunuka mavi. Mambo ni kunuka mavi, kunuka mavi, kunuka mavi. Hapo hapo ndivyo Bansi alivyosema kwamba mimi huyo mwanamke ananichukia na mimi nitaendelea kumchukia milele. Aidha, majirani, yasemekana kwamba mwanaume mmoja mwenye matiti 72, ukipenda mwite Dorin the Queen, amua kuingia kwenye inbox ya mwanamke mmoja hapa TikTok na kuanza kumuomba.
Mbwa mokota mafupa msikitini na kuambia kwamba hakuna pesa yoyote utakayopata hapa Doreen the Queen. Tunaomba kusikiliza namna kulivyoenda, mdogo mdogo, bila muda wa kuchelewesha.
Ati siku ingine alikuwa na children's home, anaenda kuvisit children's home, so alikuwa anataka nimpatie 2,000.
Aha.
Don the King, mimi nipatie mwanaume pesa,
Ah. Eh?
nipatie wanaume pesa.
Eh?
Imagine Paulina akipatia Don the King 2000 na mimi mwenyewe ni single mother,
Ah.
kwa sababu ya wanaume kama kina Don the King.
Eh. Queen Doreen.
Na kwambia aliinsist, akajaribu kunikasirikia ikagonga mwamba, akajaribu kuniambia Paulina ulinicheza ikagonga mwamba.
Aha.
Nilishindwa tu kumwambia mimi siwezi chukua pesa yangu na nipatie mwanaume kama kina Don the King.
Ah.
Waende wafungue platform yao waombe, wachana na wale wanaume wanakujanga hapa kwa platform yangu.
Eh. Ala.
Watu kama kina Don the King wanajulikana, waombe kama mimi vile ninaomba. Nyoko hii ati nimpatie 2,000, mtu mwenyewe ako ndani ya gari, mimi mwenyewe napigangwa mpaka na upepo kwa juu ya pikipiki.
Ah. Eh. Ala.
Nikitoka shopping karibu hata mtu anaweza hata anguka na mashopping zake. Yeye at least anafanyianga live ndani ya kadudu.
Eh?
Mimi hata hiyo kadudu niko nayo.
Ah.
Alafu unapata wewe mshenzi unachukua 2,000 hati yo shika hii, oh, sijui saidia nyo, siwezi. Wacha Zoe Williams atuambie kakitu.
Ah. Ndipo hapo mwanaume huyo mwenye matiti 72 kwa kifua, ukipenda mwite Doreen the Queen, alipokanyagwa kikanyago cha kuingia mbwa msikitini na kudai kwamba haiwezekani, haiwezekani, mimi naomba pia na wewe uje uniombe. Mambo ni mengi kwa ground, masani machache, woto woto kwenye mudi kidogo, kila baada ya dakika moja. Aye marehemu aliyekufa Disemba tarehe 28 akafia kwa platformu yangu, na hapo hapo ndipo alipofufuka na mabawa, nikimkaribisha nikimwambia malaika, umekufa ghafla, umefufuka. Chanzo cha kifo chako kilikuwa ni nini? Akasema kwamba ni pale ambapo watu wamegoma kuingia birthday yangu, nikaamua kuchukua sumu nikanywa nikafa. Asante sana kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kwa kuweza kuniokoa maisha yangu na kurudi duniani kama mwanadamu na sio mzimu. Ukipenda mwite Anita Wamore, ndipo amkanyaga Maggie Thatcher na kumwambia anye mbele kwa mbele, anye kama spiriti za marehemu shangazi yangu. Kanyaganini tusikie.
Kidogo la nishuke. Maana nasikia nini nimekerwa.
Ah.
Hawa watu kusema mimi siongege na takataka zingine. Mtu unakuja unatunyonyea ugali amejaa sukuma kwenye meno, alafu unatuambia ushindane utaki kukaa mahali pamoja na matakataka. Takataka ni nani? Paka kitoka panya na watawala.
Ah.
Ngojeni Diana Rose wenu akisha kurudi ndio mwenu mkafunga kwa malevu yenu huko.
Anita charaza huyo Magi kabisa.
Na Paulina amekaa kwa levu yake siku zote.
Ah.
Nyinyi mmekuja hapa na matiti marefu, hamjui shingo iko wapi, kidevu kiko wapi, masikio ya wapi, tumbo liko wapi, matako ya wapi. Yaani watu wako na shepu kama vile mgomba uliozikwa.
Ah.
Alafu mnakuja hapa mnatupigia kelele na nyinyi wenyewe mmezaa na wanaume tofauti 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 na mnalelea watoto wenu peke yenu na mjui baba zao wako wapi. Alafu mnakuja kujifanya hapa eti mnamwambia Idigori eti kama mtoto ni wako lelea wewe, baba watoto wako analelea watoto wake.
Ah.
Baba watoto wako analelea watoto wake, hata si kazi kwenda kunyanyana na maogaa kwa amejisukuma kwenye meno, alafu unakuja kupiga kelele hapa ndani, ama anataka kujifanya wewe ni intelligent kuliko wanawake wengine.
Ah. Eh.
Mama, kaa kwa kutulia, tuliza neno lako chini ya maji mama.
Ah.
Tulia. Msijue kujaji wengine wakati nyinyi hakuna mmeaficha chini ya kitanda, wakati ya wenzenu mnafukua mnatoa mpaka kwenye makaburi, muweke juu ya meza myakague.
Ah.
Tulia mwanamke, kaa huko ngojee ufanyiwe mchango wa makumbusho. Sawa sawa.
Kumbusha.
Njaa zinasumbua. Kwa hivyo mkimwona Paulina ameketi hapa ametulia, mwacheni atulie na aongee na watoto wale ambao wamezoea. Msikoje mkajifanya hati nyinyi hapa ndo maintelligent na mavuzi yenu mkunduni ya makoma kama misumari ya Pasaka. Sawa sawa.
Ah.
Hebu tuache jamani. Jamani, Anita mtoto ataamka jamani. Ah, unaongea na haraka. Mtoto jamani.
Anita continue wewe, unaongea kweli.
Tulia kidogo ngoja. Unajua saa zingine pia mimi wanajiongeleshaga. Habari ndio hiyo.
Hapo hapo marehemu ndipo alipomuinua Kuchukuchu na kumwinua juu juu na kumkaanga kama samaki za Neli Noeli. Yasemekana hapo baada ya kukanyagwa Magidhacha alidondosha miwani na meno yake bandia na kujikuta anaenda kulilia msalani au kwa choo. TikTok mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, au ukistaajabu ya Peter Kioi utayaona ya Geoffrey Kadama. Aidha majirani, yasemekana kwamba mwanaume huyo aitwaye Kadama au Geoffrey Madam Emeka kutoka Germany, juzi kati alifunga safari na kwenda kukutana na mwanaume ambaye ni Rastaman. Huyo Rastaman inasemekana kwamba ni mpenzi wake wa zamani, wamerudiana. Mabusu yakawa mabusu mwa, mabusu mwa, mbele za watu bila kuogopa chochote. Majirani, inasemekana kwamba Rastamani alimchukua Madam Kadama na kumpeleka supermarket, wakanunua mboga majani au vegetable mbalimbali na samaki, ndipo alipompeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Kadama akasonga ugali kilo 2. Hapo hapo alipozidisha akasema kwamba lazima hapa nipike mboga za majani ambao ni vegetable. Majirani, kilichotokea hata Mungu hapendi. Kadama aliingilia katikati pale na kuanza kupika mboga majani. Zilivyoiva amepakua sufuria nzima kwenye sahani yake, akaanza kula huku akitudanganya kwamba huyu mzungu au huyu mixed race huyo huyo akiamka atasema kwamba eti mboga zimeishia kwenye sufuria kwa sababu ya maji mengi. Kadama ndipo alipomkaribisha huyo mume wake na kuanza kumwambia kwamba mboga nimepika zimeishia kwenye sufuria, sina cha kufanya. Majirani aliinuliwa akagongeshwa kwa ukuta. Kipigo, kipigo, Geoffrey kipigo, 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 mboga zimeenda wapi? Kumbe Geoffrey hakugundua kwamba huyu bwanake pia huwa anapika mboga za majani, ni kawaida yake. So akamwambia, wewe ikiwa una uwezo wa kuiba mboga ndani ya nyumba, hapa ndani hautokaa. Ndipo alipofukuzwa moja kwa moja na kuelekea huko kwa Shiro na kuambia TikTok ni kila kukicha ni drama by drama. Twende nalo Geoffrey.
Nilikuwa nakatianga watu mboga.
Aha.
Mboga nilikuwa na wakatia watu wa South P, mko wapi? Mnanimiss. Customer zangu mliendanga wapi? Hata mnitafutie online. Na watu wenye nilikuwa nausia chang'aa bado muko? Akina Kerubo wenye nilikuwa nausia machang'aa muko?
Hatupo.
Ulikuwa unasikia customer nikatie sukuma ya 20. Sawa sawa my dear. Nilikuwa namkatia haraka haraka. Sawa my dear. Unimixie na spinach ya 10. Sawa. Muko
Hapo kama unavyomsikia Kadama akaendelea kujinadi na kudai kwamba amechoka na watu kumwita Mogaka. From today anahitaji watu wote duniani waweze kumwita Ishbin Mura. Hicho ni Kijerumani, anaitwa Ishbin Mura. Kadama, popote ulipo, naomba ufikishe ujumbe kwa wafuasi wetu kwa jina lako jipya ambalo umesema tuweze kukuita Ishbin Mura. Haki dunia na mambo hii.
It's normal.
Ona nitamukaka na mimi niko Germany, mimi niite Shpinimura. Pite.
Bite.
Wewe uniite Mogaka na Mogaka nilishafika Germany kitambo 6 years ago. Respect me too.
Lakini no, nakupatia hii nini Guinness.
Bin Mura.
No, Tusker, hii ni Tusker.
Mura manake nini? Mura manake ni nini?
Na unakunywa Tusker kama maji. Kuna depression.
Bin Mura.
Yaani kunywa Heineken yangu pole pole is too much for this. Mwenyewe.
Sasa tutaenda kuona matoke tunachagua aje?
Ishbin Mura, popote ulipo, Madam Kadama kutoka Germany, Madam Emeka. Ishbin Mura, tumesikia jina lako jipya, lakini sasa itakuwaje? Kadama ndo tumezoea hiyo mula, utapelekea watu wa kwenu huko Kisii. Thank you very important. Aidha majirani, yasemekana kwamba mimba tuliotambulishwa mbele yetu Margea. Mimba tuliotambulishwa na mwanamke mmoja aitwaye Sandra aka mwanamke bomba. Kuisha habari. Naomba kuingia kwenye modi kidogo. Watanifunga safari.
Nitatafuta mama yako,
Ah.
nimtafute kinembe yake, nilete.
Ah.
Nitakuwa siku hizi sitakuwa nawachezea nyinyi watu. Nitakuwa na mmoja amekuwa hapa hawezi, ameweka mkia kama chiwawa katikati ya mkundu, atapanda hapa kuni address kama nani.
Peter Kioi amekuwa hapa nikampandisha akakataa kupanda gari.
Eh.
Nitakuwa natafuta mama zenu, nitawatafuta niwapanue miguu, nipige picha ya face na vinembe za mama yenu.
Ah. Ay, ay.
Nyinyi, wewe Mwiti pia wewe, nyinyi ndio mnafikiria mnajua kuanika vinembe za wanawake.
Ah.
Yangu mimi ninapanuanga hapa free, silipishangi watu.
Ah, ah.
Nitakuwa natafuta mama zenu, na kama mama yako amekufa nitapiga picha ya kaburi yake nikuje nianike, ndio mshike adabu, mkome kuanika vinembe za wanawake.
Ah. Ooh. Thank you, my brother. Thank you.
Na nikishatafuta hiyo, tafuta babako nimlipe anitombe, hata nitomba atoe mboro, nitaleta mboro za baba yenu hapa pia.
Thank you so much.
Mumetuzoea, hatuna time yenu.
Ah.
Tunaanza na vinembe za mama yenu, tutatafuta mama zenu tuwalipe wapanue miguu, tulete hapa vinembe na face.
Ah.
Munijaribu.
Funguka.
College pia yeye kama Peter Kioi anasema eti tulinyonga naye.
Oh no.
Mimi ninyonge na mtu mfupi mwenye ako na meno sengenge hivyo.
My brother.
Umeona machali yenye mimi unyonga na sinyongi hizi mambo ni live, mboro ni live, hakuna kunyonga.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Umewahi ona machali zangu vile wako sura ni smart smart. Hawafananangi na Peter Kioi na Mwiti mwingine mwenye amepasuka kichwa macho nusu. Nyonga na wewe nikiwa kwa shawa.
Ah.
Nilikuwa wapi na wewe kwa shawa?
Ah.
Wewe Peter Saruni Kioi, nilinyonga na wewe wapi tukiwa kwa shawa gani? You are not even my Facebook friend.
My brother Monster.
Unajaribu kucreate attention na jina yangu.
Thank you.
You don't even know what my Facebook name is.
Thank you.
Ati tulinyonga na wewe. Mimi ninyonge na wewe. Umeona machali nina date. You're too old for me.
Ah. Ah.
I don't date old men. Mimi na date vijana barubaru.
Hapo hapo ndipo mwanamke huyo aitwaye Miniwoi aka Miguu ya Kuku alipoendelea kukanyaga. Kwa mara ya kwanza nasikia Peter Kioi aka Verasidika, ukipenda mwite Baba Zinduna, kwamba anaitwa Saluni. Saluni? Anaitwa Saluni au Saruni, utajua mwenyewe utakavyoita. Ameendelea kukanyaga kukanyaga. Miniwoi, chukua nafasi, mic ni ya kwako tafadhali. Pepeta, pepeta, pepeta Saluni, Saruni.
Nyinyi endeleeni kufanya magangbanging zenu na mathreesome zenu na wakina MC Chris.
Ah.
Shauri yenu. Mkijaribia kazi, mkikuja hapa TikTok kutusumbua.
Ala.
Aki Menas ni mzuri, amenioshea nguo zangu zenye niliwacha hapa last weekend nikikuja Milayas for Milayas.
Ah.
Siseme mlidinyana ni nini?
Leta akikuja hapa nakufungia mwezi mmoja.
Amesema na pretend,
Oh, the 1 month contract.
amesema na pretend niko na Menas.
Ah.
Mwah.
Mimi si nyinyi ni marafiki.
Menas analala. Yeah, sisi ni marafiki.
Lakini
Kwa hiyo wait, katikati ya chai lazima tuweke umbea kidogo. Yaani hapa Miniwoi amekanyaga watu wote. Mwiti, Verasidika, nani mwingine, ni watu wengi mpaka MC Chris humo ndani tena. Lakini kwa nini anasema kuhusu Menes kwamba italimfulia nguo za ndani? Ni nguo za ndani zipi? Nguo za ndani si ni chupi au ni maana yake ni nini? Menes lazima atueleweshe ni kitu gani Miniwoi amezungumza hapa. Nguo za ndani si ni chupi? Katakei. Kwa nini yeye ndo aoshe? Mama. So mnataka kuniambia yo ampo mwanamke mmoja malaya wa kizamani, kinyongi wa zamani, mlokole wa sasa, ukipenda mwite Madam Haria au ongeza zaidi Madam Mansion, ndipo alipoingia katikati baada ya kuachwa kwenye mataa, baada ya kuiba bwana wa wenyewe. Madam Haria aka Cindy aamua Kujiwa na watu mbalimbali, ukipenda mwite oh God baby, na kusema kwamba lazima utarejesha bwana ya wenyewe. Ndipo alipoamua kufungua soko na kuita wanaume mbalimbali kutoka Tanzania, Zimbabwe, South Africa, Ghana, kila mahali, akiwaeleza namna ni muda wao mwafaka wa kuchagua yeye Cindy kama Cindy. So popote mlipo, mliopo hapa, make sure mnaandika barua. Mimi kama lawyer nitazipokea. Cindy ana uwanja wa kuchagua wanaume watatu wa Tuesday na Thursday na weekend Saturday. Tuesday, Thursday, Saturday, ambao watakuwa wanamdinya kwa muda mwafaka, kwa sababu kinachomsumbua client wangu ni nyege zisizokwisha, na amesema kwamba hawezi kwenda kaburini na tarimbo zipo duniani. Kwa hiyo popote mlipo muweze kumsikiliza kwa umakini.
The rest of my life with you. So, if you come to my life, if you come to my life, your first condition, no cheating. Nikikupata nitakupiga. I swear.
Huyo sio bwanake bado. Janabi sio bwanake. Nitawapa siri.
Nikikupata una cheat, nitachapa kichwa yako na sufuria. Ukiamua kukaa na mimi Janabi Junior, mimi na ni mimi peke yangu. My bank statement utakuwa nazo, kia gari ni yako, hiyo nyumba yako yote ni yako. Ujue kupanguza, usikuwe kama broki broki.
Huyo atajua kupanguza matako, huyo atajua kupanguza matako.
Unaacha mafi kwa boxer juu mimi sitaki kukuaibisha.
Cindy, Cindy, usianze hizo sahi, usianze.
Ndipo klienti wangu huyo, ukipenda mwite malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, au mama Maharia au mama Mansion, alipoamua kufunguka zaidi na zaidi, akasema kwamba mwanaume yeyote ambaye yuko tayari kuingia kwenye maisha yake, vigezo na masharti kuzingatiwa. Hakikisha unaosha matako vizuri, boksa isijae mavi kama Idingori. Akaeleza zaidi, atakupa mapenzi ambayo hujawahi kupewa na wazazi wako. Akaongeza zaidi, atajitahidi nyumba yake iwe nyumba yako na atakupa ufunguo wa gari. Mwisho wa siku utammiliki yeye mpaka kinembe chake. Hayo ni maneno ya klienti wangu Cindy akirusha mistari kwa mwanaume ambaye yupo tayari kuingia boksi. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Matangazo kidogo. Pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Obinna, baada ya kukaribisha mwanaume mmoja kutoka Uganda, ukipenda mwite Yaga, na kuanza kumzungumzia vibaya client wangu demu wa Facebook, namna amekondeana na mifupa ambayo haieleweki. Obinna, popote ulipo, nakupa ujumbe moja kwa moja. Mimi ambaye nimeongea na demu wa Facebook, kitendo unachomfanyia sio kitendo kizuri, ni udhalilishaji wa mwanamke. Hakutokuwa na haja, na si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Ni mtu ambaye uliweza kumsaidia kwenye maisha yake, ulimtoa ulipomtoa, hapo alipofika ni Mungu anaendelea kumlinda zaidi. Siku zote mkiachana, muachane kwa amani. Demu wa Facebook analalamika kitendo cha kuleta watu kwa show yako na kuanza kumdisrespect, kumvunjia heshima na matusi ya nguoni, hajapenda, na kuonyesha kwamba wewe haujali, huko tu unachekelea chekelea na meno yako saba kama Karumanzira. Popote ulipo Obinna, tafadhali tafadhali, huyu msichana alipotoka ni mbali, anapoenda ni mbali zaidi. Kwa namna hiyo basi, kitendo ambacho kinaendelea cha kuona kila mwanamke mwembamba hafai kuwa binadamu ni makosa.
na kuitwa eti ulikuwa unakula mifupa ya mbwa. Hatujapendezewa sisi kama majirani wapenda chai, hatupendi mambo uliyoyafanya, na hii si mara ya kwanza, si mara ya pili. Mwache huyo demu afanye mambo yake bila kumharibia jina wala kumtusi kwa hiyo show yako. Tafadhali, alikuwa ni mtu wako na kwa sasa anafanya mambo yake. Tafadhali, inatosha, inatosha, inatosha. Nimeongea kwa heshima, sikutaka kuingiza mcharazo kidogo humo ndani. Tafadhali, inatosha Obinna, inatosha kuhusu demu wa Facebook. Mimi kama kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, nimeweza kuzungumza naye na akaniambia uchungu wa yale ambayo anapitia. So nimekuja kurepresent, kutuma tu ujumbe. Inatosha. Tafadhali Obinna, inatosha. Ulimsaidia, lakini usifanye ule wema uliwahi kumsaidia demu wa Facebook ukaonekana ni bure kwa namna anavyokejeliwa hapo kwa platform yako ukitazama. Thank you, very important. Wewe. Tafadhali kidogo guys, mitambo imeingiliwa na sheitani. Kama mnavyojua sipendi matangazo. Nafikiri ujumbe utamfikia Obinna. Tafadhali sana. Baby amekasirika sana, hajapendezewa. Msimwone mtu ni maskini hana kitu, mwisho wa siku mkamchukulia poa, sio vizuri. Naingia kwenye modi guys. Vita vyaingiliwa kati baada ya Cindy kutafutiwa mabwana na aliyekuwa rafiki yake wa karibu, ukipenda mwite Madam Collins. Madam Collins tena. Ukipenda mwite Collins. Yasemekana kwamba Cindy katika kuzunguka kwake, thank you Abujubuju, amegundua kwamba mtu ambaye anasababisha mipango yake inarudi nyuma ni Collins. Ukipenda mwite mapaja kubwa au mwite kichwa pombolo. Cindy amelalamika zaidi na kuamua kumchukua na kumtupa Shakahola na kumblokia mbali na kumkanyaga zaidi. Na hayo yote client Cindy ameyafanya baada ya Collins kumtusi Cindy na kuleta wazazi wake katika mjadala ambao haueleweki. Tuweze kumsikiliza the client anasema kitu gani hapo. Thank you Abujubuju, thank you my darling.
Mara sijui gari imekwama, sijui. Mimi nafanywa kila kitu kwa hii TikTok. I'm not fake. Nyinyi mnaonyesha vinembe za bibi yenyu ndio mpate do. Supporters wote walimkimbia. Sahii anataka kurudi. I'm not even his friend. Ananifollow nikimblockingi, nikimunblock ili tusikuwe friends. Bado ananifuata tu.
Thank you.
Hata nikiwaonyesha huyu mwanaume simfollow. Simfollowingi tangu niame Doni. Because I know fake friends and nini. Anashinda akinifollow. I don't follow him. Kwanza kwa kutaja mamangu leo na kublock. Sina time yako mimi. I have time to win. Mimi sina time ya chai. Nataka kuona. Angalieni.
Abujubuju.
I don't follow. I don't follow, but me simfollow. See. Na leo na kublock. I block you. I don't want you in my life anymore.
Really?
Sikutaki kwa maisha yangu tena.
Abujubuju, my darling. Jamani, nyota waka.
You see?
Oh my God.
Sina time yako kabisa. Block hizo life yako ya takataka.
Mungu akubariki na kuzidishie.
Guys, mimi huyo mwanaume leo nimesikia anani address in parable.
Thank you.
Mara sijui mamangu sijui anadinywa wapi. Mama yangu sitamleta hapa TikTok kumdiscuss.
Thank you.
Wewe sema tu hizo ujinga zako.
I'm very grateful. Thank you.
Luciano, hi.
Huyu ni nani jamani?
Hi Luciano. Alafu kuna wenye wana complain mara sijui nilienda kwa King the Don, sijui nimeisha, sijui nini.
Thank you.
Mimi nikienda huko nalipwa before niende nipeleke viewers.
Wow! Mtaniroga jamani.
Nalipwa.
Thank you.
You are compare me with Mwajuma.
Thank you my darling. Thank you.
Mimi I didn't have much yesterday.
Wow.
It was just Destiny Helper.
Mungu akubariki,
Hata nilitoka na 35K.
akuzidishie.
Don't compare me. Mwajuma has a nini. Alikuwa na match. Me, I always go there to co-host.
Makofi kwake tafadhali guys.
Napata zangu kama jana nilipata Destiny Helper. Ningekuwa na game ningetangaza kujeni mnisupport.
Aha.
So mnikome. Sweetie, umedrive mpaka umechoka.
Swiri tena.
Umedrive bike.
Ndipo mwanamke huyo aitwaye Cindy aamua kublokia mbali Collins kichwa watermelon na kusema kwamba anamuingilia sana kwenye maisha yake na kuanzia leo hataki kumwona kwenye maisha yake. Akablokiwa mbali, akatupwa kwa choo, maflashi akaja akaflashiwa. Hivi inasemekana kwamba Collins ananukia choo cha Koinange. Kiujumla kwenye maisha ya Cindy, Collins hayuko. Mambo yanazidi kuwa mengi, masaa ni machache. Yasemekana kwamba ya yo. Muniazime machozi kidogo, tulie wote. Tishu kidogo, tishu. Tishu, tulie wote, ni kubaya. It is what it is, guys. It's very painful. Is it kizungu? Very painful. Yasemekana kwamba mwanamke mmoja aliyewahi kumpeleka marehemu Chira huko jela, ukipenda mwite Aziadi, analilia chooni, analia kana kwamba amepigwa kipigo cha nguruwe kuingia msikitini. Baada ya mwanamke huyo kuingia kwenye mambo ya mikopo, akakopeshwa nyumba ya milioni 25 huku akituonyesha maisha ya kifahari. Majirani inasemekana kwamba wenye nyumba yao wamekuja kuchukua nyumba yao na pesa zimeenda na maji, vyombo vimetupwa nje. Kwa sasa hatujui Aziadi analala vipi, anaamka vipi. Na taarifa za ndani kabisa zinatuambia kwamba marafiki wake wa karibu wa Aziadi wameamua kumtoroka. Wameamua kumtoroka na kukimbia. Hapo hapo ndipo, kama nawakumbusha nyuma, alikuwa na deni la 350,000 la Mary Musyoka. Akajitokeza mwanamke mwenye pesa zake kwa mtandao anaitwa Fanush, akaamua kumlipia 350,000, yote ikaisha. Sasa basi, popote hatujajua itakuwaje, tuanze kusikiliza namna kunavyoenda kwa watu mbalimbali, tujue mambo yanavyokwenda. Hii TikTok, ukija na kiremba utaondoka na kanzu, ukija na kanzu utaondoka na kiremba. Mpasuka macho Mwiti, tupe habari kidogo kunavyoenda kwa ground.
We. Mumesikia ama mjasikia Aziad anarudisha mahoho?
Maho.
Mumesikia ama mjasikia Aziad na Senye anarudisha mahoho? We, si nyumba yake inaauctioniwa.
Eh?
Ati alichukua mortgage ya 25 mortgage ya 25 million.
Really?
Sasa ameshindwa kulipa, nyumba yake imekuwa repossessed. Aziad anarudi Ocha ama tumchangie? Gosh. Anyway, yeah, nimewafikisha.
Hapo hapo ndipo mpasuka macho ukipenda mwite Prince Mwiti alipoingilia kati na kudai kwamba Aziadi anakaribia kurudi Mahoho. Anakaribia kurudi Mahoho. Nikasema haiwezekani, mpasuka macho, naomba nifunge safari nipate mawazo kwa mdau mwingine, ukipenda mwite ndugu yake ya mami, tujue namna kunavyoenda. Ndugu wa Mami Francis, tunaomba utusikilize au tupe namna kunavyoenda kwa ground huko Mahoho.
Hapana, hapana, hapana. Sisi kama Waluya tumesema enough is enough. Aliyetupia mtoto wetu visiwouwo in 2025. Tunasemeni jamani, mwachilieni. Jamani, aliyeroga Azziad Nasenya, muachilieni. 2025 imekuwa mwaka wake wa nani? Huo msichana naye amekipitia. Mara si madeni, mara anadhalilishwa. Sasa hii nyumba yake ya 25 milioni inakuwa questioned. Hey, jamani, aliyeroga mwana wefie mtoleni tuvisuoho.
Mwana inyanya,
Na Azziad, kama kuna mtu ulimchokoza, hiyo yako sasa ni urogo na pepo linakufuata.
mwana mabere.
Alikutupia nuksi bin nuksi. Nasikia ile nyumba yake ikaleleshwa ina sijui question out 25 million. Bungalow mansion ili halipi mwaya, pia rent halipi huko. Mortgage is not mortgage ringi.
Eh?
Na Morgan kama ulienda ukaroga haka, lakini hata kabla before Morgan akaache bado kalikuwa na nuksi. Hey, Azziad. Mtu bado tutakufa jamani. Please mama, rudia tu kwa Mungu. Watu sasa radio challenge tuko kwa mfungo wa maombi na kuomba. Anza kuomba Mungu mama, huo si hauko sawa.
Aombe Mungu kweli.
Hii! Haujamaliza kulipa madeni. Kakada. Uko na 25 million, utatoa nini? Kidney, moyo, roho. Hey, jamani.
Mavuzi.
Aliyeroga mwana we face wo atawe tawe. Tunasemaje sisi kama Waluya tuko chini ya miguu yetu, tunaomba msamaha, muatuchilie mtoto wetu, mutakatesa jamani, bado kako 25 jamani, mtakatesa. Hey! Kabla useme siku yako imekuwa mbaya, we 2025 imekuwa zegemzegele, Azziad imekuwa zaga mzagala, Azziad tena. Wewe umelaani.
Mwana iwefe, mwana izeze, mwana inyanya, mwana wafe. Pole sana Azziad kwa wanaokukuta, lakini piga magoti mwambie Mungu, nilimpeleka Chira jelani, nafikiri tangu Chira alipofariki. Mwana wafe, nafikiri ni mikosi inakimbizana wewe. Piga mwana inyanya chini, mwambie Mungu, nimekuja kwako, naomba uweze kutufungulia milango zaidi. Woto woto kwenye mudi tafadhali. Chai, hakuna makasiriko hapa, ni furaha, ni good vibe peke yake. Aidha ni majirani, mwanaume huyo ukipenda mwite Geoffrey aka Kadama aka Mula, aamua kusema amechoka kufanya mapenzi ya pungulupukutu, ameamua kutafuta mwanamke. Na hapo hapo majirani, inasemekana kwamba Geoffrey amejipatia mwanamke ambaye ni daktari kutoka Kayole, na hivi karibuni anamwomba Mungu zaidi kwa namna ya maongezi yao atafunga safari na kuelekea moja kwa moja huko Kayole kwenda kumuoa amzalie mtoto. Hataki kufanya mistake aliyowahi kufanya zamani ya kuwaleta watu Kenya, kuwatoa watu Kenya, kuwaleta Germany, mwisho wa siku wanamtoroka. Geoffrey amesema kwamba atahakikisha amempachika mimba wa mimba wa mimba ikishaingia, mwisho wa siku akizaa mtoto ndipo watapoelekea Germany. Kadama Geoffrey, chukua maiki tafadhali, tueleze safari ya mapenzi yako.
Sasa Geoffrey.
Poa, we naona ni kama unafanya kwa ofisi ama unaipanga na forex.
Hi.
Ama hai. Uko wapi wewe ni Mkisii?
Hataki wale.
Mimi ni Mtaita.
Sijawahi ona mtaita mweusi, naonanga wataita weupe.
Kwa sababu mamangu ni Mluya.
So, umepigiwa. Sasa hivi ndio watu wanachukuanga mabobi. Uko na mtoi?
I'm single.
Na uko wapi hapo? Na uko na nyumba smart.
Hapa niko kwangu.
Nairobi ama Mombasa?
Kayole, imagine.
Sasa ile nilikuwa natafuta mtu wa Kayole amejileta. Sasa unaona guys, Kayole. Vile niliwaambia sasa vipi mapenzi yangu iko Kayole. Mumeona hata itaenda mbali. Si nimwambia mapenzi yangu iko Kayole.
Ala.
Mungu amemleta direct. But sasa mimi utawezana, mimi niko na drama, napenda online.
You're free. I love you the way you are. Nakupenda.
But mimi unajua nimesumbua, nimehangaika, nimebeti watu mpaka wamenitumia. Siendi.
Geoffrey, unajuaga kwanza mi nakupendaga tu, yaani mimi huwa nakucrush, yaani hata leo yaani najiona kama na bahati kuwa kwenye live yako, ila jua nakupenda.
Nimeenda nimescroll hivi nikakuchukua. I think ni Mungu anasemanga. Nikaacha watu walikuwa juu.
Hakika
Yeah.
Gari nayo inanipigia kelele haitakangi nioe hata hizi magari za Germany.
Geoffrey, by the way, sikia nikwambie, oa utulie. Mimi ukinioa, yani nitatumia gharama zangu kuja Germany.
Mimi hata sio jamani, nakuja Kenya kwanza, tunashika mimba, nataka because miaka inaenda sasa hii naelekea 35, so niko 30s na nataka nipate mtoi at least ataniweka busy. Sasa ile nimekasirika na mtu nachukua kinda pake ninaenda na mtoi kuzunguka na yeye.
Sikia huyo.
Sawa sawa.
Mimi hata kitu ya kwanza nataka tu ni mtoto. Mtoto kwanza. Maadhe nampelekea, namwambia nimekuja na mtoto. Alafu mtoto wangu nikiona anasumbua Kenya, nasema tumnalete Germany. Germany tukichoka. Tunaenda kwingine.
Geoffrey, ambia watu wako kwanza wanifollow.
Aha, mwizi huyo.
Hebu guys follow my coming wife ama ni girlfriend, I don't know. Mimi unajua narukianga vitu haraka haraka.
Lakini sasa Geoffrey ni kama hauko serious. Najua tu tukimalizana hapa hatuwezi kuwa mafriend na unaenda ukienda.
Niko serious, hata nitaku nini. Sasa naenda kufollow mpaka nikutext mimi mwenyewe. Si mwanaume ndio utafuta bibi.
My coming wife.
Ila Geoffrey si tunaenda na haki.
Wewe uko kabisa type yangu mimi sijawahi ona wewe hata tunaweza uona kama ile harusi yenye Dina nani wamefanya.
Na nani?
Nikuje na but yetu inaweza
Mimi sio mtu wa mitandao. Mimi ni mtu ambaye napambana, nafanya kazi zangu. Mimi sio TikToker, mimi sio mtu wa tap tap. No.
Unafanya kazi gani huko my dear? Umeandikwa?
Mimi niko nafanya mambo ya madawa, supplement, medicine. Mimi ni by professional ni daktari.
Wow, sasa wewe ndio bibi. Na mimi vile sijasoma, sasa nimepata bibi amesoma. Kazi kwako.
Ala.
Wewe ndio utakuwa unaingia ma laptop, mimi kazi yangu ni kuenda kufungua biashara, wewe unang'ang'ana vile zitaleta pesa.
We?
Yeah, mbona unaniambia
Mnaona mtu atasoma anapatanga mtu amesoma. Mmeona?
Who is Kagame?
But usinichache, utanichache vile nimekuwa nikisumbua hii TikTok. Because mimi
I know, nakujua muda mrefu, nimekusoma and nimekupenda na
Pwagu kapata pwaguzi. Tuendelee.
kupenda the way ulivyo.
Aha.
Ambia watu wako wanifollow basi.
Huyu guys, follow my wife. Unajua wanafikiria ni joke. Wacha nitoa watu wako kwa guest. Nyinyi sasa pati yenu mbaya. Huyu na ya sasa sipandishi mtu.
Geoffrey huyu.
Geoffrey, tucheze game basi.
Ati kiasara haki hao watu.
Majirani ndivyo Ishbin Mura, ukipenda mwite Madam Geoffrey kutoka Germany, alivyojipatia bibi, alivyojipatia mwanamke. Hapo hapo mwanamke naye amekuja na jicho la kumanina, akidai kwamba mapenzi yangu huwa siyafanyi kwa mtandao, huku akiomba followers kama followers. Ishbin Mura, ukipenda mwite Geoffrey, majirani kwa sasa hayuko single, amepata mwanamke daktari kutoka Kayole, na alikuwa akimwomba Mungu zaidi aweze kupata mke. Makofi, makofi kwake tafadhali. Usione chuki na choyo. Mpigie makofi, maisha ni mafupi haya. Polisi. Congratulations. Mambo yanazidi kuwa mengi, masaa ni machache, pale ambapo mwanaume huyo aitwaye Johnsoni aliyewahi kuwa mpenzi wa Mwakio, yasemekana baada ya kuachana kwao ghafla bin vu, Johnsoni aliweza kupata lishangazi kutoka Germany likafukuza marafiki wote kwa mtandao. Hivi sasa Johnson huingia live Huku akiwa na mshangazi wake wakirushiana magifti huku na huku na huku. Baada ya hapo, majirani, yasemekana kwamba Mwakio ametumiwa barua kutoka kituo cha polisi na kumpiga onyo kama onyo, na barua hiyo yasemekana kwamba Johnson ndo ameandika, lakini behind the tent, chini ya maji, yule mwanamke apatikanaye Germany ndo yuko ndani kwa ndani. Mwakio pia alivyoona barua kama hiyo hakusita, aliamua kufunguka na kuongea maneno yafuatayo. Mwakio, popote ulipo, karibu tueleze kinachoendelea kwa ground.
Taka aje?
Si ndio hiyo cease and desist. Ni stop.
Mi sijasikia ukisema maneno za Johnson.
Stop. Na si ndio sasa juzi zote nikwambie. Juzi tulikuja hapa na Idago Queen alikuja akatuambia, Johnson nakwambia mnamuona siku hizi amewekwa pale na kama msukule. Amebaki peke yake siku hizi, marafiki zote wametolewa.
Really?
Amepata kishosho bebe kengine kimama kengine cha mtwapa kipoko fulani. Tukasema aya, tukaambiwa hata huyu nani Idago akatuambia huyu ni nini?
Oh, shemeji.
Ni escort. Mimi nikasema ni afadhali afueni saizi amepata kishosho baby kenye ambacho kinamtumia magift, kinamtumia malion, kinamtumia maninio ma interstellar, atawacha kukuja kwa inbox yangu kufanya nini? Kuniomba pesa. Unaona, hata alikuwa yuarudi Mombasa because alikuwa anasema ile nyumba walikuwa wana share nyumba but then na Soshwi. Wako kwa 3 bedroom house sharing rent na Soshwi. Akaniambia hiyo nyumba hata inamshinda. Akasema naona kija zake wapi Mombasa. Na akaniambia kija Mombasa ni mninio.
Oh, no way. Oh my goodness. Shemeji kama shemeji. Dubai by train. Nikiwaambia mwana mashemeji matajiri, mashemeji wanajitambua, ndo kama hivi mambo kama haya. Mungu akubariki na kuzidishie katika kila kazi zako zote, akuinue. Wewe na sister yangu muinuke mwende juu. Mungu awalinde mahasidi na watu wabaya. Shemeji kama shemeji. Senje, umeona kuwa na shemeji mwenye pesa zake, shemeji ambao hana mambo ya hapa na pale. Umeona ananipeleka Dubai bila kufa. Desert mumeiona hapo, wengi hamjafika Dubai. Desert ndio hiyo hapo, mumeona inaitwa hiyo hiyo, hiyo ndio desert. Makofi kwake tafadhali, makofi kwake tafadhali, na Range Rover hiyo. Makofi, mwache kujichekesha hapa. Makofi, makofi kwake, makofi kwake tafadhali. Mungu akuzidishie na kubariki zaidi. Asante sana. Dubai nimefika na nipo kwenye mchanga mwekundu, alhamdulillah. Mungu akubariki akuzidishie. Sina cha kukulipa zaidi, yasema asante sana, shukran shemeji. Tuendelee na huyu Mtaita akipigana vita.
Sasa juzi zote nikwambie.
Thank you.
Juzi tulikuja hapa na Idago Queen alikuja akatuambia Johnson nakwambia mnamuona siku hizi amewekwa pale na kama msukule. Amebaki peke yake siku hizi, marafiki zote wametolewa. Amepata kishosho bebe kengine kimama kengine cha mtwapa kipoko fulani. Tukasema aya, tukaambiwa hata huyu nani Idago akatuambia huyu ni nini? Ni escort. Mimi nikasema ni afadhali afueni saizi amepata kishosho baby kenye ambacho kinamtumia magift, kinamtumia malion, kinamtumia maninio ma interstellar,
Yaani Mwakio, mke mwenzako aliyekuibia bwana unamwita shosho baby. Mtani.
atawacha kukuja kwa inbox yangu kufanya nini? Kuniomba pesa. Unaona, hata alikuwa yuarudi Mombasa because alikuwa anasema ile nyumba walikuwa wana share nyumba but then na Soshwi. Wako kwa 3 bedroom house sharing rent na Soshwi. Akaniambia hiyo nyumba hata inamshinda. Akasema naona kija zake wapi Mombasa. Na akaniambia kija Mombasa ni mu yaitwaje, ni mu host. Nikamwambia mimi siwezi kukuhost. Mimi na yeye ilishatoka, imetoka na imeisha.
Ishato.
Nikamwambia of course ukikuja huwezi kosa namna ya kukaa. Sawa. So mimi nashangaa ati mtu anaenda kuniandikia mimi barua cease and desist, of which najua sio yeye. Like I am wondering why these women so intimidated with me. Kwani hawaamini kama mimi nime move on? I don't even care about what Johnson do.
Okay.
But also Johnson needs to stop them. He needs to say, she's been there for me even in my low moment.
Si Johnson alikuwa amekaa hapo kama zuzu, ako kama zuzu.
Anafaa pia yeye asimame aseme, if you want to be with me, huyu ni ex.
We have a friendship na she's been there for me.
Si alikuwa hapo wild, unasema ati aongee. Hiyo siku Johnson alikuwa amenyamaza.
So he's stupid. Pia yeye si mtu mzuri, mtu mbaya sana huyo Johnson pia yeye.
Udem anaongea alafu Johnson anakubaliana tu na yeye ati baby, sasa wananitafuta kwa maneno, wananitafuta sasa kwa maneno gani? Wanakutafuta kwa maneno gani na sisi tu tumeletewa
Kapuru.
Johnson is a dog bana.
chai?
Ala.
Na kama ikuwa
Yes.
Mbwa.
inawahusu kwa nini mlienda mkafungua live? Imagine mpaka walienda wakafungua live.
Na sisi tumeletewa chai na niwaulize, kwani wao ni kina nani wasiongelelewe?
Na sisi tumeletewa chai. Tungekuja wapige stori zao kwa live wafanye mambo yao pia au kama haiwahusu.
Eti na wao ni kina nani wasiongelelewe na wako kwa live?
Ala.
Wao ni kina nani? Na kumletewa mimi udaku ni kwa sababu gani? Because he is my ex. Ndo nililetwa udaku. Nikamwambia hata mimi mwenyewe najua.
And then
Na wao wale mnasema Johnson aongee, ataongea wapi?
you know what's going to happen.
Na yeye mwenyewe ni mvivu, a lazy boy I've never come across. Afadhali hata angezaliwa ndizi ya kuoza ianguke shambani na idissolve iishe, ikuwe kama manyua.
Mama.
Because hawezi ongea because of the favors anapatiwa.
Oh.
Sasa hawezi, ndo anaona anakontroliwa vibaya. Juu huyo mwanamke si wewe mwanamke ndo ungeniandika wewe barua.
Ala.
Hata ninge understand mara mia, ningejua ni mboro tu ndo inakufanya ufanye hivyo. Saa hii najua ni wivu, ni mboro, hujiamini. Mama Flat Tummy, hujiamini? Yes, sura ndo hiyo segemnege, lakini Mama Flat Tummy, mbona hujiamini? Unamtumia Johnson aende aniandike mimi barua. And then unaenda unamdanganya aende andike false statement. Of course what you tell your lawyer is what ataandika. Lakini huko mbele hakuna cha nyanyake nani wala mjukuu wa nani. Na nimesema hivi, Johnson, nataka uambie huyo lawyer sahihi asiniandikie mimi barua ya cease and desist.
Kapuru guys.
Mwambie aniandikie ni date gani tunaenda kotini na tunakutana koti gani. Na usijaribu kuniambia Nairobi because I'm in Mombasa. Now hamtanipeleka Nairobi after I knew my rights. Nairobi hamtanipeleka. Now you will make sure utakuwa unaleta haya makangari yako Mombasa. Thank you. Thank you. Ndo utajua niko na lawyer mwendazimu. I'd rather pay my lawyer ndege akujege Mombasa. Na wewe pia uletege makende yako Mombasa. Tuone katika mimi na wewe nani atashinda. Mshenzi utaongea.
Ama wanataka.
Ni kubaya, ni kubaya majirani popote mlipo, ni kubaya, ni kubaya zaidi, kunazidi kupambazuka, kunazidi kuwaka moto, mambo ni kama kawaida, kama dawa. Naomba popote mlipo muweze kujaza vikombe vyenu chumvi, sukari, asali, kwa sababu huko tuendapo nafikiri sio kuzuri. Huko tuendapo vita zitakuwa nyingi. Huko tuendapo Mungu ndo anajua mwenyewe kitu gani kimeandaliwa. Naomba kusonga mbele kwa mbele kama Injili na kumleta DJ Wotowoto kuniingiza kwenye mood huko tunapoelekea. Burudani, kupiga simu za usiku wa manane unikome. Koma. Aidha, mwanamke mmoja aitwaye Nyaroloka aamua kufunguka zaidi na kutueleza kwamba watu wengi ambao wanaishi Ulaya au wanaishi majuu ni wenda wazimu. Ametupatia experience ya namna kunavyoenda, namna watu wa majuu wamepata mapresha, madepression na vitu mbalimbali sana. Wanahitaji hata mtu wa kuwachekesha, kuwafurahisha, kwa sababu ni kubaya zaidi. Nyaroloka, tueleze zaidi kwa experience ambayo umeipata kutoka kwa watu ambao wanaishi majuu na ni kitu gani kinaendelea. Kwa nini umeita ni wenda wazimu? Why?
Kila mtu majuu kuanga na depression. Juu mimi sijaionanga mtu mwenye ako majuu na si mwenda wazimu. Niambie, yani watu wenye wako majuu mcomment hapo hivyo. Kuna mtu yote anakuanga majuu na si mwenda wazimu? Hajaachilia, hajachizi chizi. Hata nyinyi watu wenye mko Kenya. Tukikuja huko Kenya mnaonanga tuko aje? Si mnaonanga nikaa tuko different hivi. Ka kitu kameachilia kidogo. Utakosaje kuachilia kama uko na do lakini hauna time ya kuienjoy?
Ale.
Hiyo ndio tukukwanga shida. Majuu kuna mashida mingi, watu ni wagonjwa vichwa, depression inatuua huku hivi, pressure ya kuachieve. Unapata mtu alikuwa daktari Kenya, alikuwa maybe pharmacist, alikuwa na career skills, anakuja huku hakuna mtu anamtambua, hakuna hiyo skill yake imsaidii kwa sababu hajui lugha. Juu huku hivi Europe lazima kila mtu wote kuna lugha yao na hiyo ndio inamatter. So kama unaongea Kizungu peke yake haisaidii, kwa sababu lazima ujue hiyo lugha ya hiyo. Kama ni daktari lazima ujue lugha kidaktari na hiyo lugha.
Unaona lugha ya daktari na hiyo lugha. So unapata mtu ana degrade na anafanya kazi ya factory na yeye ni daktari, alikuwa Kenya kwa daktari. Utakosaje kukuwa na depression? Lakini watoi wako wako na future poa, wako na school, yani education fiti. Unaona? Haya, kitu kingine inafanyanga watu wanakuwa wagonjwa, wenda wazimu majuu, ni ile pressure ya kufurahisha watu. Watu wa Kenya wanakuomba do, wewe unataka kuwafurahisha, unawatumia. Unatumanga tu huko na roho safi, alafu unasikia pia mkwambia mtu sina. So hiyo kufurahisha mtu inafika kuna dem najua anaishi, nilikuwa namjua, alikuwa anaishi Vienna, hapa Austria, alijimada sababu familia yake ilikuwa inammezeshea tu mado tu mado. Hiyo pressure sasa yeye hajui kusema hapana. Yeye aliona tu acha agenye. Haya, kitu kingine unajua chaka chaka inafanya watu husemanga chaka chaka inafanyanga watu wanakuwa happy. Wewe ukitoka kuchakachakwa, wewe uko happy, hauna stress nini, ndio maana watu wanafurahianga morning glory. Sasa huku ukishaka nao walami wamelalishanga, hakuna kitu kama hiyo. Wewe ni hapa ni kazi kazi, mna plan hata siku ya kufanya chaka chaka. Wewe si next week, next week uko free, mimi next week naingia job 3 PM. Wewe unaingia saa ngapi? Si tunaweza chapana hiyo siku, tunaweza chaka chaka hiyo siku. Lazima wame calendar wameandika siku ya kudinyana. Haya, kitu ingine unalipa bills. Bills ya kila kitu, mara bili ya TV, bili ya radio, bili ya takataka, lift, sijui insurance ya nyumba, insurance ya gari, sijui yani ziko mingi, internet, yani bills zangu mimi nikukuandikia hivi bills zinafika ka 17. The last time nilicount bills zangu zilikuwa zinafika ka 17 hivi. So ukishalipa hizo bills, unarudi umesota ile bodo yako kidogo umebaki. Wale wa manyonde za Kenya bado zinadai hii do mgawane. Unaona? Haya, kitu kingine ni loneliness. Madem, hata si madem, watu wa majuu wanakuanga wako lonely mbaya juu ya kazi home, kazi home. Unapata hiyo mtaa unaishi hata kuna Mwafrika mwingine, ni wewe tu ndio Mwafrika. Na sasa unajua hao walami, mtakuwa mabeste walami, lakini hiyo ubeste hamwezi click ile vizuri kama ingekuwa Mwafrika mwenzako. Unaona? Itakuwa tu ile by the way. So unapata tunakuanga lonely sana. Na sasa ukiongea na wase wa Kenya ni tuma kitu, tuma kitu. Unaona? Hauna familia yako around. Huku uko peke yako, kama hauna hauna, kama hujalipa rent wewe utalala nje kwa baridi, hauna. Unaona? Alafu tena pia ni kama hakunanga, ni ngumu sana kupata real friends, especially wa Kenya venye tunakuanga na radebe. Wakenya wako na radebe sana. Alafu mtu atakuwa na kuenjoy ndio yeye mtoshane, unapata yeye amechapa anataka mchape nyinyi wote, so atakuenjoy. Unaona? Haya. Ingine, time keeping. Ukisema unaenda kwa daktari umeambiwa kuja saa 1 asubuhi, make sure uko hapo saa 1. Juu ukifika saa 1 na dakika 2 unaambiwanga hey, manze patient alikuwa next ashaingia, wewe sasa pengine ungojee wao wote waishe ama ukuje next month tarehe hii hivi hivi.
Ameongea ukweli.
Unapata sasa hiyo pia inapata maisha inakupeleka juu system ina work venye inafaa. So sisi juu tumetoka huko hivyo Uislando Kenya, system haiworkingi. Hata ufanye nini Kenya system iwork. Ni Kenya ni utatoa ngapi? Uko na ngapi? Madam unanunua chai. Mimi kuna fala fulani tao. Mimi nilikuwa najua building naenda nishaambiwa ni ya green. Na si afya center majamaa. Nishaambiwa ilikuwa huko River Road. Sipajui poa. So mimi najua iko hii area lakini baada hiyo story ya kuitafuta tafuta niko naacha niulize jamaa sweet.
Abujubuju. Thank you.
Kama ni usikia aliniambia ni ile lakini wewe nunua kitu. Nikamwambia sitaki sweet, mimi kwanza niko kwa diet, nataka kupunguza sukari. Hapana, aliniforce ninunue kitu. Juu tu amenionyesha ni ile wall pale. Unaona? So huku system wanga ina work na hiyo pia before uzoee inaweza kukupeleka mbio mpaka yani tu unachizi, unaachilia. Kila mtu majuu kuanga.
Haya, watu wa majuu, haraka haraka, ni ukweli au ni uongo? Tukisonga mbele huku nikiendelea kunywa kiburudisho kutoka kwa Wotowoto, nielewesheni hapo chini. Maiti za watoto au maiti za watu wazima na kuzipaka makeup na kuleta kwa mtandao watu waweze kuzichangia. Majirani mbali na hapo walikuwa wana uwezo wa kwenda barabarani na kuokota walemavu au ambao sio walemavu na kuwaleta kwa mtandao na kuanza kuwaibia. Aidha ni majirani, hata kesi ya marehemu aliyekufa kabla huyu ndugu yetu Mtumba Mani hajapewa epo ya sumu, kuna ndugu yetu aliyefariki na kansa pia aliweza kuibiwa pesa kadhaa kupitia Peter Kioi, lakini mkono wa kumanina wa Ayola ulikuwa ndani kwa ndani. Huyo ndo kateli wa kwanza aliyewahi kuwa wa kike kwa huu mtandao. Tunaomba uweze kutuelewesha zaidi Gigidola, what happened?
Because mi ni victim mmoja. Ayola.
Nikikuwa niko nje akiwa analisha watu, bwanangu baba mtoto wangu alimtumia pesa ya kusaidia watu. One day nimekaa kwa nyumba nikaambia Ayola, Ayola hebu nitumie 2000, house girl wangu hayuko, tumeishiwa na wifi.
Ni ukweli.
Akanitumia immediate on Monday, ilikuwa saa 6 ya usiku. On Monday nikamrifanyia. Ayola alifungua live kusema ati ananifeed mimi.
Ala.
Mimi Ayola kunifeed mimi.
Really?
Mimi Gigi.
Ah,
Nina historia ya Ayola hivi. Nyinyi ndio mnamuona Ayola. And that's the reason why ni the one mwana nimeambia Ayola. Ayola ni muongo, amai nidanganyia. Umesikia kijibu anything?
maskini.
Umesikia kijibu anything? Because I have a story about her. She's a Ayola alikosana na Munigodes.
Ni muongo.
Akasema
Hata mimi aliwahi kusema na nyonga na Chinedu. Ayola huyo mmoja aliwahi kufunguka na kudai Bosskhan na Chinedu wananyonga na ana evidence.
Munigodes anuka mafi. After that kwa Munigodes amekula. Mimi najua Ayola. Wewe unaweza kuwa umemita Ayola, but mimi najua karakta zake. Ayola ni mtu ameenda kwa maiti, anachukua fresh dead bodies, anakula pesa za maiti. Nyinyi ndio mmejua Ayola juzi, mimi najua Ayola.
Aha, sikia.
Mimi namjua.
Umesikia?
Ayola si alikuwa na date na msichana mwingine akundakumana Mkongo, akifikiria ni mwanaume.
Msichana.
Mimi najua story ya Ayola. Alafu
Eh? Gigidola, what do you mean? Yaani Ayola alikuwa na date msichana kijua ni mwanaume. Hizi mambo ni nzito.
naomba tu yani sitaki kuchanganywa.
Eh?
Ndakumana Mkongo.
Eh?
Anachukua fresh dead bodies, anakula pesa za maiti. Nyinyi ndio mmejua Ayola juzi, mimi najua Ayola.
Ah.
Mimi namjua. Ayola si alikuwa na date na msichana mwingine akundakumana Mkongo, akifikiria ni mwanaume.
Ah. Ah.
Mimi najua story ya Ayola. Basi msichanganye.
Ewe.
Alafu naomba tu yani sitaki kuchanganywa.
Really?
Nitakubali anitusi sauti irudi kesho. Nitakubali alafu sauti yangu irudi. Si wanataka vita na mimi, tutaenda. Alafu Ayola, usiwahi kosa, usiwahi disrespect Her Majesty. Unajiita mtoto wa mkubwa, wakati huyu mwenye unamdisrespect wewe ni mtoto wa mkubwa na familia yako haiwezi kukusaidia, unakuja unaomba.
Eh?
Eh? Watu wakisema mababa zao ni wakubwa, unafaa una keep quiet. Don't talk.
Ah. Ala.
Watu wengine wakiwa wanaongea.
Tapuru guys.
Show us, tuoneshe hata baji ya baba yako, ranking zenye ako nazo, tuoneshe.
Kunazidi kuchemka, kunazidi kupambazuka zaidi na zaidi na zaidi, pale ambapo mwanamke huyo aitwaye Hana Benta alipoletewa taarifa za mke mwenzake co-wife wake wa zamani kwamba pia ana mimba. Hana Benta aliweza kuruka kiyesu Yesu kipetro Petro kwamba hapana tambua co-wife, yeye yuko peke yake. Ni kubaya, ni kubaya. TikTok mambo ni mengi, masaa ni machache. Hana Benta, chukua mic.
Co-wife wako kona mimba. Kwani mimi nimeolewa? Niko na co-wife?
Ala.
Kuna mambo.
Guys, co-wife?
Really?
I don't have a co-wife.
Ah.
Mimi sina co-wife.
Poa sana.
Co-wife wako kona mimba. Kwani mimi nimeolewa?
Na hapo hapo majirani ambaye anazungumziwa ni Sabrina, ambaye inasemekana kwamba kwa namna alivyoongea jana mwanaume huyo aitwaye Samira kwamba huyo mtoto inawezekana kawa kwake au wa Makanga. Hatujajua ukweli ni upi, tusubiri mpaka mtoto atakapozaliwa. Atakuja na sura ya pepi pepi au sura ya pipi ya Makanga. Macho ni yetu, siku ni za Mungu. Naomba twende na mtaratara zaidi, nikipata burudani ya woto woto kidogo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Baada ya mwanamke huyo mwenye mashavu makubwa kama mimba ya panya, ukipenda mwite Siloseli. Majirani yasemekana kwamba Siloseli baada ya wiki 3 zilizopita Aliamua kuja kuanika bosi zake na kusema kwamba pesa ambazo zilikuwa zikitumika ni pesa mbaya za kishetani. Majirani, tulikaa kwa hiyo live zaidi ya masaa 10 tukisubiri kupata chai, lakini upuuzi ulikuwa ukiendelea. Inastaajabisha zaidi baada ya mwanamke huyo mwenye mashavu kama mkokota kumkokoteni Mombasa na kuanza kuongea kuhusu bosi wake jana au juzi kwamba yeye hafugi nyoka, hafugi majini na vitu vingine. Tukasema haiwezekani. Ni kitu gani kizuri? Thank you so much Abujubuju. Ni kitu gani kizuri Shirosheri umekiona baada ya kumchafua mtu ni jini, ni shetani? How dare you! Leo unaulizwa maswali na Chupi Kitenge, badala umjibu unashindwa kumjibu, unaleta propaganda. Majirani popote mlipo, tutumie akili tuweze kumsikiliza Mashavu kilo 10 aka Siloseli. Sikiliza kwa umakini.
Christian, whatever was said yesterday, that was not true. Mimi ndio nilifollow mpaka Xtian na account ya King mi mwenyewe. I was operating all his accounts and I have his passwords even up to now, all of them and logins. His account mimi ndio nilifollow nani, nikafinya hivi nikafollow Xtian.
Nimegundua kuna moderator wako
So whatever story
Sikia huyu.
ana unblock watu wenye ana unmute watu wamekuwa muted. There is a moderator of yours mwenye. Na mimi siwezi kaa kwa platform nikitusiwa.
Probably this could be a moderator mwenye amekuwa hajaingia kwa live siku nyingi. I don't know who is this. I don't know what is going on.
Mimi sikai kwa platform nikitusiwa. Mimi I think nimekuja tu hapa kwa heshima zangu.
Msikie huyu.
So, hizi stori za Mwiti na ndio maana mumeona nimemuita Nyako nikamwambia I don't want usikie ati ni kama nilisengenya ama nilifanya nini, and that is the reality. Mimi ndio tukifanya charity, wakati tukifanya charity kwa Xtian venye ilikuwa inaongelelewa jana, hata kwa MC Chris, I can even bring out all the transactions zenye mimi nishaifanya na everybody 'cause
Kafuru. Na wewe Roso pia una matatizo fulani hivi. Uliwezaje? Lakini ni vile tu. Yaani uliwezaje? Unachukua mpaka password na kila kitu. Angalia mtu kama huyu. Mtoto ukimtazama na jicho lako maneno unaona kabisa huyu ni shetani natembea hii. Ukampatia mpaka password. Ana follow watu na kuunfollow. Ama kweli imani yako ilikuwa juu na huyu mwanahizaya huyu. Uliwezaje? How dare you? Unaweza mtu kama huyu? Mtu hata masikio hana. Hata lipsi hana. Rasta 7 kwa kichwa, unampatia password. Hawali kuroga huyu. Unajua anakaa tu ibilisi fulani huyu. Huyu hata akiteleza ghafla ataenda anaingia jehanamu moja kwa moja bila hata malipo. Mtusikilize.
I have my M-Pesa statement.
Huyu.
So kuambiwa ati Mwiti alivaa sijui badge juu wanakubaliana, hata Mwiti hana namba ya King. He doesn't actually right now. All numbers are King. No number. The number that is working is one different number that nobody on this TikTok ako nayo.
Sasa hiyo inatuhusu kitu gani? Kama namba zake hazifanyi kazi na namba mpya, hicho kinachotuhusu ni kitu gani unatueleza? Na wewe mbona kama bado kama umeachwa kwenye mataa hivyo, mbona bado unamfuatilia huyo kingi mwenyewe? Madamu, si mkiachiwa mnaachika. Wewe si ndio kuja kumchafulia jina juzi? Kwani ni kitu gani inaendelea hii TikTok? Si huyu juzi alikuja kumpaka mavi akisema kwamba kila mpaka Lady Jacqueline ameenda Kenya atakufa haraka sana. Si ni huyu hapa? Anapata wapi muda wa kumfuatilia mtu ambaye hana muda wako, labda mtu mmeshaachana kwenye mataa? Mambo ya kutuambia which is which kwamba wewe ndio na namba yake, namba zingine hazipatikani. Unatueleza ili iweje? Tusikilize.
Na hata conversation zangu na King zote
Yes, wewe uko TikTok na uko nayo na unaijua.
niko nayo. No,
Wako bita.
So somebody on TikTok ako nayo.
nimesema other people.
Ala.
Diana.
Anyway, I have a question for you. Let me not nini. Let me not.
Nilipenda namna Chupi Kitenge alimuuliza maswali. Sikiliza Chupi Kitenge naye ni nani? Nafikiri alikuwa amemeza dawa siku hiyo. Sikiliza maswali ya Chupi Kitenge. Alimeza dawa.
I don't want to forget my questions. Siku hizi niko na short memory. I think I'm growing older.
Si umemeza dawa wewe?
So you talk a lot about spirituality and spirituality and life being spiritual.
Ah, sikia.
But I wanted to ask you a question about spiritualism or your spirit, why you invoke the idea of life being spiritual when you're specifically talking about the people that received money from Rosso. How is that related? Can you explain to me the context, how you choose to use spirituality and why?
Diana, I will answer them. Nimesema I will answer these questions. I will talk about this one of these fine days. Actually, one of these fine days now.
Wewe unaulizwa maswali unatakiwa ujibu. Eti utatafuta nafasi, utatafuta muda wa kuja kujieleza. Unamweleza nani? How dare you? Unamwelezea nani hapa? Au hujaelewa Kizungu? Chupi Kitenge muuliza tena.
Of life being spiritual when you're specifically talking about the people that received money from Rosso. How is that related? Can you explain to me the context, how you choose to use spirituality and why?
Diana, I will answer them. Nimesema I will answer these questions. I will talk about this one
Ulishatuambia unaulizwa maswali, jibu maswali. Ulishatuambia pesa ni za mashetani, huyu mtu ni mbaya, hafai. Si wewe ulisema? Ni kitu gani kinaendelea kwenye akili yako?
of these fine days.
Huu vipi huyu?
Actually, one of these fine days now. Because I also want all these things to come to an end.
Sikia huyu.
I am going to. I'm not going to answer any question today. My main aim was to talk with Nyako. She came and we have spoken. Na akacheka akasema I don't know if it is content ama ni joke, but hata venye amesema walikuwa na King, nimesikia nimemwambia hamjakuwa na King because he has not traveled.
Laanatullah.
So all this
Siloseli. Mashavu kubwa. Leo unamwitaje? Juzi ulikuwa unamwitaje? Si ulikuwa unamwita huyo huyo huyo. Leo unamwita King. What happened? Siloseli, what happened? What is going on? Dunia na maneno hii.
kama ni content, whatever it is, mimi vitu zingine
Ati amekwambia alikuwa na king, like King yupi, Rosso ama huyu
Yes, amesema hapa kwa platform.
Ati alikuwa na Rosso.
Amesema alikuwa na King Rosso. Nikamwambia I have not seen King traveling in the near future. Hajaenda kwanza Kenya. No.
Eh. But how can you know na wewe pia ulitoka huko?
No, nani
Hapo hapo. Umesikia? Chupi Kitenge anamuuliza, haya yote unayajuaje? Na ulishatuambia ulishatoka huko. Siloseli anajitetea eti niliwaambia saa ngapi nilitoka. Fans on denial. Ukiachwa achika. Ukiamua kuja kumchafua mtu umeshachafua. Maji yakisha mwagika yazoleki. Ala, hebu nisikilize.
alikuwa na King Rosso?
Sikia huyu.
Nikamwambia I have not seen King traveling in the near future. Hajaenda kwanza Kenya. No.
Aha, sikia. Ulijuaje?
Eh. But how can you know na wewe pia ulitoka huko?
No, nani amesema siwezi nikajua ama nilitoka?
Sikia.
Asi wewe ndio ulisema hata uogopi, hata kama utauliwa utaongea. Ulisema uogopi because the person you are dealing with is powerful. Hata ukikufa mtoto wako ameshakuwa mkubwa. Shiro, you are really confusing me.
Manya.
You are putting me in a very, very confused spot because I'm like,
We are going to talk about this very soon.
Very soon ya nyokwe. Very soon ya nyokwe. Kumanina. Shiro, na kuchukia mpaka siku ya kufa kwako. Mjawalana wewe. Wewe ulinigonganisha na watu wewe. Mwanamke una roho mbaya kama sura yako yani. Sura yako imenenepeana utafikiri ni mkundu wa nyani. Si ni wewe juzi umesema kwamba huyo mtu ni dangerous, anaweza kaua watu namna gani? Si ni wewe ulituambia? Leo unajifanya unatikisa mashavu na mapua ambao hauna. Shetani mbuzi wa blue.
Pardosa mkosa maziwa wewe. Ala. Chupi Kitenge na kuuliza maswali mazuri ambayo yanaeleweka, unaanza kurukaruka kama mbege. Eh? Mkundu zebra wewe. Rasta saba kwa kichwa. Takataka mburukenge. Ala. Of Siofia in London. We kwani hapa tunatusiana? Hapa tuna hilo ni tangazo tunampa. Hapa hatutusianagi, ni tangazo hilo guys. Na charaza hiyo takataka ambayo haijitambui. Unajua vitu vingine lazima tuji guys. Si yeye juzi alituambia kwamba huyo Rosso eti ni dangerous, anahofia maisha yake, anaweza kaja akamtoa roho, si akamuua, si akamfanyeje, watu wakamwogopa. Nikasema no, haki mpeni. Atakuua kuwe una nini? Ashindwe kuua watu wenye masikio, ashindwe kuua watu wenye lips ya kuua wewe. Chupi Kitenge, rudia hapa, nataka kusikia.
Ati alikuwa na Rosso.
Amesema alikuwa na Rosso.
Nataka kusikia hapa.
Nikamwambia I have not seen King traveling in the near future. Hajaenda kwanza Kenya. No.
Olundi. Sikia.
But how can you know na wewe pia ulitoka huko?
Ehe.
No, nani amesema siwezi nikajua ama nilitoka?
Asi wewe ndio ulisema hata uogopi, hata kama utauliwa utaongea. Ulisema uogopi because the person you are dealing with is powerful. Hata ukikufa mtoto wako ameshakuwa mkubwa. Shiro, you are really confusing me.
Ehe.
You are putting me in a very, very confused spot because I'm like,
We are going to talk about this very soon. Yeah.
Ipo siku nitaamua nije nipepete huyu.
Venye unasema hiyo.
Ukitoa. Yeah, because I'm like, it's like I have so many things that are just not making lie to you. Your demeanor is so different compared to when you came and you decided to call us to talk to us.
Ehe.
Like today, your demeanor is kind of in some way trying to be very protective of Rosso.
I think so. Zilzala.
And when you first came on this platform, when you were putting us together to talk, you actually were really berating him. Your demeanor has changed, and I find it very weird.
Diana, can I tell you something? I've said it very clearly today. I'm here to do what I was supposed to do regarding Nyako.
Which one?
And I
Hauna mamlaka yoyote. Umesikia? Hauna mamlaka yoyote ya ku call out anybody katika hii platform. Chanzo cha huyo ambao unamsema kwamba eti alimwita Rosso ni jini, wewe ndo chanzo cha mambo yote. Kama siwe wewe usingejitokeza mbele ya watu 10,000. Msema kweli, mpenzi wa Mungu guys. Kama sio yeye aliyejitokeza mbele ya watu na kusema kwamba huyo mtu ni danger, huyo mtu ni shetani, tumuogope, huyo mwingine angejuaje hayo maneno? Na kwani msijiulize kwa nini huyu mwingine akitaja mambo ya kumwita huyu jini anatoa ushahidi kana kwamba Siloseli ndo anajua? Yaani unakoroga sumu, unawapa watu, unaonyeshwa sumu, unawapa sumu ukijua unawaua au unawamaliza. Mwisho wa siku Mungu anawapa ahueni na afya, wanaamka. Wanapoamka zaidi, mwisho wa siku ile sumu inakulewesha wewe yani. Si ni wewe ulisema kuna kafara wewe? Haya mambo ya kafara ambayo yanakuja sasa hivi, si ni wewe uliyaleta Siloseli wewe? Na ukatuambia kwamba unahofia maisha ya nani? Ya Lady Jacqueline kurudi Kenya. Kwamba atateseka hata hatawahi kurudi wapi? America, nani, England. Si ni wewe? Si ni wewe ulichukua simu ukampigia huyo akiwa shelter ukamwambia upuuzi ambao haupo, ukizungumzia kuhusu bosi wako? Siloseli, ipo siku nitakufungulia kitabu, nitakuperuzi, nitakuperuzi. Na we mwenyewe, oh, exactly, si yeye alisema kwamba eti Rosso ana plani mbaya na wa Kenya.
Eti plani yake ilipokuwa haijatimia ndipo alipomwambia Siloseli, kwa hiyo naondoka. Si ni yeye ameleta hiyo hofu na mambo ambayo yanatokea kwa mtandao huu hapa? Si ni yeye? Ooh, my darling. Thank you sweetheart, thank you. Barikiwa sana. Si ni yeye? Yeye mwenyewe amesema maisha yake yako hohehae. Mafi mushkila mahi, mushkila bargea. Yaani yeye hajitambui, anajua muda wowote atakujiwa, atakatua masikio na mashavu. Si ni yeye? Hiyo ni njia yote, si kwamba hiyo ni namna ya kumjenga mtu, ni kumbomoa mtu. Anapata wapi muda wa kuja kumzungumzia? Ikiwa mtu ana uwezo wa kuleta allegation kama hizo mbele za watu na ni nzito kiasi hicho, na huku akitueleza kwamba huyo mtu ni mgonjwa, anaumwa sana, na ukaleta chuki na uchawi kuambia watu namna hiyo, ina maana wewe si binadamu. Mtu aliwahi kukunywesha, kukupa mamilioni ya pesa, mtu ambaye wewe mwenyewe umesema kwamba aliwahi kukupatia mapassword yake na kila kitu. Leo hii unakuja kumuongelea mabaya mbele za watu na ukijua ni mgonjwa. Kama we si mchawi ulitaka kummaliza huyo mtu, shida yako ni gani? Kama kweli unahofia maisha yako yako rehani, muda wote utauliwa. Leo hii kinachokutoa kimasomaso na kuja kumzungumzia huyo mtu, how dare you? Siku yako iko. Ngoja niingie kwenye mood. Zide pale mlipotoa. I'm very grateful always as usual. Wewe ulituma request wewe unastuka. Huyu alituma request nikamwacha hapo nisikie kama labda kuna amesikia mungurumo wa simba. Amesikia mungurumo wa simba. Alifikiri labda unajua vitu vingine, kuna watu mnakunywa chai hapa. Najua tu hapa kuna matusi. It's all about kuenjoy, but kuna vitu vingine huwa vinakasirisha sana. Hasa huyu naye amepanda akijua labda iko anasema haki TikTok. Mungu atupe tu mwisho mwema katika huu mtandao yani. Asante sana guys, yote ambao mnanibariki, Mungu azidi kuwabariki zaidi na zaidi na zaidi yani. Na awazidishie kila kukicha, awape hitaji la moyo wenu. Ila huyo kanichekesha huyo. Huyo kanichekesha. Bismillah. Haya, twende next. Bismillah. We. You are loved. Alhamdulillah, I can't complain always. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Imani yangu siku zote inakaa na mimi, imani yangu ndio kila kitu kwangu yani. Alhamdulillah. Fashion, faith, faith. Shuka, shuka faith. Dunia ina maneno hii. Ila iko siku. Siku zote Allah akitaka Allah ni mweza juu ya kila kitu yani. Nikizungumzia Allah anamaanisha Mungu. Na si Mungu wa Waislamu peke yake, ni Mungu wa ulimwengu mzima yani. Siku zote Mungu akitakufungua milango hakuna atakayeweza kuifunga. Na kitu kingine, Mungu akitakuaibisha mwanadamu, siku hizi karma haichukui muda. Karma inakuja hivi hivi. So muangalie guys, mimi najua kuna kitu natafakari sipati majibu yani. Hivi mkiangalia yale yote ambayo yaliongeleka juzi na huyo mwanamke, leo hii kwa yale ambayo alizungumzia jana, yanadhihirisha kabisa huyo mwanamke ni muongo, mdhambiki. Yani siku hizi sijui vipi, ni Mungu ameamua. Yani siku hizi hutosema uongo au kumfanyia mtu ubaya, ubaya ushinde kukurejea yani. Lazima utaukuta yani one by one. Wewe unaingia na community na mimi sipendi mtu kuingia na community. Karma iko sana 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 sana.
Hadithi ya Mtume hiyo Aisha inaitwa adhulma dhulumatu yaumul qiyama, dhulma itakuwa kiza mbele ya haki, na dhulma ina malipo yake, na malipo yake huanzia katika hii dunia siku zote. Haya, mtoto ulivyonikalia hivyo, abujubuju.
Yes.
Habari yako?
Nzuri Boscan.
Mbona umekaa mkao wa kula vipi? Nipe chakula tule wote abujubuju. You looking so good.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.